Hizo sasa ataapishwa lini? Na bunge leo linamalizika hapa, kwa hivyo kama atateuliwa
Kwa utaratibu ulivyo ni kwamba Mheshimiwa Rais anaweza akatangaza akateua baadhi ya watu ambao anadhani wanafaa kuwa wabunge na akawapa nafasi ya uwaziri, wakaendelea na kazi, then wakaja kuwapa, akaapishwa shughuli za bungeni wakishaingia bungeni.
ataapishwa baadaye. Utaratibu unaruhusu hilo, swadakta.
Utaratibu unaruhusu.
Na mtazamaji, na kujulisha tu kwamba unaangalia kituo chako cha uchaguzi. Hii ni Azam TV tukiunguruma moja kwa moja kutoka hapa Chamwino, kiasi kilomita 40 kutoka mji wa Dodoma, makao makuu ya serikali ya Tanzania. Usishangae kwamba makao makuu, na hawa ndio watoto wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, familia yake hii wametulia kabisa hapo wakisubiri kumshuhudia baba kila kiapo cha utiifu na uaminifu mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanasubiri, ni swala la muda tu, na zimesalia dakika chache kabisa kwa Mheshimiwa Rais awasili, lakini muda huu tunamtegemea sasa ni Waziri Mkuu mteule ambaye akishawasili basi shughuli bila shaka itakuwa ikianza, lakini pia pengine kutakuwa na wageni waalikwa wengine wa hapa na pale ambao pengine wanaweza wakawasili.
Mambo kwanza.
Na makamu wa rais mstaafu Dr.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili hivi sasa ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu Dr.
Mohamed Gharib Bilal.
Mohamed Gharib Bilal.
Dr. Mohamed Gharib Bilal, makamu wa rais mstaafu, amewasili. Nafasi yake imekwisha wekwa pale na amekwisha kaa, anasalimiana pale na baadhi ya viongozi wenzie ambao wamekwisha keti pale, akiwamo Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Ametulia pale baridi kabisa na shughuli hii ili iweze kuanza. Kwa hivyo ulikuwa unaona kwamba pengine mzee wa Siha anaweza akaukwaa nafasi ya kutumikia umma tena.
Kwa kweli maana haya mambo yanazungumzwa huko mitaani kwamba na wananchi bahati nzuri wanawafahamu wachapakazi.
Inaweza kuwa ni wengine wanaweza kutafsiri kwamba wanampigia chapuo, lakini kwa aina ya rais aliyopo sidhani kama nafasi unayo ya kumpigia chapuo mtu.
Hapana, naomba hao ndio kabisa rais mwenyewe.
Utabaki ukieleza kama mwanahabari kwa nafasi yako, maono yako haikatazwi, unaweza ukazungumza, na ndio sababu nilikuuliza jana kwenye matangazo yetu mengine pale kwenye studio yetu mjini Dodoma kwamba ulitegemea pengine Mheshimiwa Majaliwa angepata hii nafasi, na ukasema kwamba hali ilivyokuwa wachache walifikiria hilo, lakini kuna waliopata maono hivi kwamba pengine angeweza kuwa, na wewe ukasema mlikuwa kule Ruangwa wakati wa kampeni, na baadhi ya viongozi ndio hao wako hapo, wabunge hawa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, ni hakika hakika. Ruangwa pale. Naam.
Na kwa hakika kila picha zikitembea hapa tunaona wabunge wote ni wa Chama cha Mapinduzi CCM. Sijaona picha yoyote ya ubunge wa upinzani ambao wangeweza wamehudhuria hapa, wote hajaonekana hata mmoja.
Wabunge upinzani wamesusa, lakini mimi nadhani Baruani, kwa mtazamo tu ni kwamba mi nadhani siasa zetu sasa zivuke aina hii ya aina hii tulionayo, kwamba hii ni serikali ambayo tayari iko madarakani, serikali inaundwa, anaapishwa waziri mkuu, kiongozi atakayekuwa kiongozi mkuu wa shughuli za serikali pale bungeni. Mimi sidhani kama ni busara sana kwa mambo kama haya ambayo yameshaisha kwenye uchaguzi kuyaendeleza. Maana sasa tunaenda kuijenga nchi. Mi nadhani ingefika pahala tu
Katiba ya Tanzania inasema ushindi ama matokeo ya urais hayapingwi mahala popote, akishakuwa ndio amekuwa.
hayahojiwi mahali popote.
Na kwa maana hiyo sasa kilichopo ni kwamba ndio serikali tayari imeundwa hivyo.
Ndio, hakuna namna nyingine tena. Mimi nadhani inabidi tukomae zaidi, siasa zetu inabidi zivuke hapa tulipo.
Kwa maana hiyo, katika hali ya kawaida kuna pengo katika meza kuu kule ambako kwa wageni maalum waalikwa, kwa sababu mtu pekee aliyepungua pale kwa maana ya viongozi walioko madarakani kwa sasa ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad ambaye hayupo.
Makamu wa rais
Rais yupo, makamu wa pili yupo, spika yupo, wote wapo. Kwa hivyo na jaji mkuu wa Zanzibar pia yupo, Mheshimiwa Makungu.
yupo, ndio.
Kwa hivyo ni yeye tu ambaye amepungua. Huku katika wabunge waliopungua huku ni wa chama cha upinzani, vyama vya upinzani kumradhi, ambavyo ni pamoja na CUF, Chadema, NCCR Mageuzi pamoja na kile kiti kimoja cha ACT.
ACT.
Manake vyama vyenye wabunge kwenye bunge zima hili vilikuwa ni vitano tu. Ni CCM yenyewe, halafu kuna CUF, NCCR Mageuzi na Chadema pamoja na ACT yenye kiti kimoja cha mwenyekiti, cha kiongozi wa chama Bwana Zitto Kabwe Zuberi.
Ndio. Na ACT. Ndio. Akipitia pale Kigoma mjini pale.
Kiti chake manake amepambana kiti kimoja. Chama kipya kabisa chini ya mwaka mmoja una kiti kimoja.
Ni hatua njema.
Ni hatua kubwa, na wamepata kansela ya Kigoma pale.
Ndio.
Shughuli kubwa inatuweka hapa ni kuapishwa kwa waziri mkuu mteule Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, mbunge wa zamani wa Urambo na Rufiji. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro anazungumza na
Nadhani ulimaanisha ni mkuu wa mkoa wa Urambo na Rufiji. Ule ukisema mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ya Urambo na Rufiji.
alikuwa mkuu wa waziri wilaya, naam, mkuu wa wilaya ya Urambo na Rufiji ambazo amewahi kuzitumikia.
Aha. Amesha sawa sawa kabisa.
Alianza Urambo akaenda Rufiji na baadaye akaamua kwenda kugombea ubunge kule Ruangwa ambako ndio nyumbani kwao na akashinda.
Ndio.
Baada ya pale sasa amepata nafasi ya kuwa naibu waziri, moja kwa moja amepata waziri mkuu. Amepanda ngazi moja imempita katika maisha yake, hakuwahi kuwa waziri.
Hata nadhani hata kwa Mheshimiwa Sumaye naye ilikuwa hivyo hivyo.
Sumaye pia alikuwa hivyo, alikuwa naibu waziri wa kilimo wakati ule.
Wa kilimo ndio.
Inatokea kila mmoja na bahati yake. Maana kuna vyuo vingine hukifukuzii, hakisomewi, kwa hivyo huwezi kusema ngoja nisome sana ili nipate kuwa waziri mkuu ama nipate kuwa rais, lakini ni jitihada. Lakini pia nyadhifa za kiwango hiki mara nyingine mimi naamini ni baraka tu, na Mungu alisema na wewe utakuja kuwa fulani, kwa sababu hakuna namna ya kuipigania.
Alipopewa nafasi ya kuzungumza pale bungeni, ulisikia mmoja aliyekuwa naibu waziri pale alisifu akasema ni faraja kwamba katika kundi lao naibu waziri ameweza kutoka waziri mkuu na hii ni mara ya pili.
Kabisa kabisa.
Ndio. Lakini barua ni labda kwa faida tu ya wasikilizaji wetu na hasa wasikilizaji na watazamaji, maana kuna wengine nadhani wanasikia tu watazamaji na wasikilizaji na watazamaji, ni kwamba kwa Mwalimu Nyerere, hasa kwa wale wanafunzi wasije wakajaza kwamba alipata kuwa waziri mkuu wa Tanzania.
Watazamaji ambao wanashuhudia sasa hivi wanasikiliza. Naam, naam, naam kabisa.
Ni vizuri wakajua kwamba alikuwa waziri mkuu wa Tanganyika.
Watanganyika, sio Tanzania, Watanganyika. Naam.
Kiukweli waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika, wa Tanzania samahani, tunaweza kusema ni Mzee Kawawa huku.
Rashid Mfaume Kawawa, Simba wa Vita, marehemu.
Na
Wote hao ni marehemu,
Kwa hiyo kwa wanafunzi ambao hii mitihani mara nyingi, na sio wanafunzi wa shule ya msingi tu, hata vyuo vikuu.
na hata watu wazima, na hata kwenye mazungumzo tu mtu anaweza kwa shuleni, kwa maana ya shuleni unaweza mwalimu akakutrick kidogo ama akakuchenga akakwambia kwamba nitajie waziri mkuu wa kwanza wa Tanzania, na ukakumbuka kwamba Nyerere ndio alikuwa, ukasema ni Nyerere, ni Mwalimu Nyerere.
Naam.
Akikwambia umekosa, usisikitike sana.
Usisikitike.
Alikuwa waziri mkuu wa Tanganyika, na ni waziri mkuu pekee wa Tanganyika.
Ndio.
Mzee Rashid Mfaume Kawawa alikuwa ni waziri mkuu wa kwanza wa Tanzania, na alianza na hiyo Tanganyika yenyewe kwa kiasi kidogo, Mzee Kawawa, alafu akaingia na kwenye hiyo ya Tanzania.
Na ndio. Sawa sawa sawa.
Huyu ni mkuu wa majeshi Jenerali Davis Mwamunyange, makini kabisa, akisubiri naye pia shughuli hii ianze.
Utakumbuka siku za karibuni yalizushwa mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii, ni mgonjwa na kwamba yuko taabani kabisa, lakini unamwona General bila shaka yuko imara kabisa, na jukumu zima la kulinda mipaka yetu, kuhakikisha kwamba tuko salama kabisa kabisa.
Wakamzushia kwamba ni mgonjwa, liko juu ya mabega yake.
Maana hawa watu ukiwaona tu unaweza ukadhani wapo tu, lakini shughuli wanaoifanya ni kubwa sana katika ulinzi na usalama wa nchi yetu.